Lima sana sana wakati wa mvua, ili mvua kama ikikatika katikati tunanyunyizia maji. Kwa hivyo tumeweka irrigation system kwa shamba na tuko na shallow well ambao kina chake ni futi 65. Maji yake sio chumvi na ni masafi, kwa hivyo yanastahili kwa ukulima. Sana sana tunapendelea kukamua ng'ombe mara mbili, na sana sana ng'ombe wa asha ambaye yuko sawasawa na anapata chakula sawasawa, lazima atakupatia kuanzia lita 20 mpaka 22 kwa siku wakati amezaa. Na wakati vile vile mimba imekuwa kubwa, ukija kumwasha atakuwa anakupatia mpaka lita 10, lita 8 mwisho. Hii mchicha wakati unailima, ukiwa na mbolea nyingi ya ng'ombe inakuwa mzuri na ina faida yake. Kwa hivyo kwa wiki ikiwa umelima mchicha wako vizuri na sehemu kama hii ambayo haijafika eka vizuri lakini ni karibu eka moja, unapata mapato mazuri ambayo italipa wafanyikazi wako wote na faida yako ya maziwa utakuwa unaweka kwa mfuko.
Good people, good Kenya, good world. This is Untold Farming segment coming to you from Kilifi County, County 003 at the Kenyan coast. Now, when you hear that sound, just understand that a new episode is about to premiere. And the episode today, I can tell you, is going to be a very, very interesting story of a farmer here in Kilifi who has planted sorghum, maize, and different kinds of farming. It's a clear example of how smallholder farmers are really contributing to the economy of this country. Remember, as Untold Farming segment, I have been repeating this, that our main objective is also to highlight on the efforts done by the smallholder farmers. They are doing great in as far as agriculture and food security is concerned, a provision of food among the society at the grassroots level. These people are really doing extremely well, and their efforts cannot be overlooked. They are really a big contributor to the economy. Now the story here is going to be very, very interesting to me and to you as the viewer. Remember, when was the last time did you experience sorghum farming in Kilifi County? Now, the story today here will have part of that. I'm going to interview a farmer here who has taken into sorghum, apart from the maize. He also has dairy cattle, and this story is worth telling. I know you will love it. But before we do that, 80% of you guys watching us on this channel have not yet subscribed. Kindly do me a favor, please. Go to the channel, subscribe, share, interact with us, like, comment, and you can also share the link to many other people so that they get to know the goodies at Untold Farming segment. Remember, we have so many interesting interviews in that channel. You go there and see for yourself the kind of farmers we interview to tell the story as it is. Again, my name is Kazungu Samuel, and this is Untold Farming segment coming to you from Bofa here in Kilifi County, County 003 at the Kenyan coast. A big up to all those people watching us from diaspora. Tunasema asanteni sana, and let's join as a team to make sure that this channel grows, and this message down from the grassroots here reaches as many people as possible. Here is the story. We are at a farm here along the Kichinjoni to Bofa Road here in Bofa, Kilifi County, meters away from the Kilifi Central Business District. And here is the farmer who is extremely doing well here in matters farming. So he will introduce himself and then we hear on how he started this and the objective or the dreams that hide in this farm. Mzee, utaanza kwa majina yako, tuelezee unaitwa Nani, alafu tupatie historia fupi kuhusu shughuli ambazo unafanya hapa.
Kwa majina naitwa Francis Nderitu Michoi. Mimi ni mkulima hapa Kilifi kwa muda wa miaka 15. Hapa niko nimekuwa nikilima hii shamba kwa miaka 17 sasa hivi. Na sana sana na major farming ambao nafanya ni ukulima wa mahindi, ukulima wa mtama, ukulima wa cowpeas, kunde. Hiyo ndio vitu ambavyo mimi nalima sana sana. Na sana sana kunde huwa tunachanganya katikati ya mahindi. Wakati mahindi yamekuwa makubwa tunaweka kunde. Haswa mahindi yangu nikipanda huwa napanda mahindi ya biashara. Sipandi mahindi ya kusema kwamba nangojea ikauke ndio niuze ikiwa imekauka, no. Napanda mahindi yangu alafu nauza yakiwa yako mabichi. Hii kwa kusema kweli ina faida kubwa kulingana na mimi kuliko kulima mahindi ungojee mpaka ikauke. Manake ukilima vizuri mahindi yako hapa wakati kuna mvua na ulime mbegu ambayo inafaa kama DK777, hiyo mbegu ukilima vizuri ina mazao mazuri sana. Unapata kwamba kwa mche mmoja ile mbegu inaweza kutolea mahindi mawili makubwa ambao yote inaenda kwa soko. Kwa hivyo sana sana tuna estimate tukiwa tumelima mahindi kama vile mtakavyoenda kuona, mahindi yale lazima nikiyalima namna hiyo natarajia kila hindi nipate shilingi 40 kwa kila hindi. Kwa hivyo nafanya hesabu ya mahindi yote ambayo nalima na hakikisha nimeipatia virutubishi vya kutosha, bolea ya kutosha. Wakati unapanda, unapanda vizuri na ile bolea ya DAP. Mahindi yakiwa makubwa kidogo unaweka CN, alafu yakienda kutoa yule mtoto unaweka bolea ya urea ili inasukuma mtoto anakuwa, watoto wanakuwa. Kwa namna hiyo bila kukosa, lazima kama uko na miche yako 10,000, uko na miche yako 15,000, lazima katika kila mche utakupa shilingi 40 mpaka 50, hata ingine inatoa mpaka shilingi 60. Kwa hivyo ukiweka hiyo bidii ya namna hiyo, lazima utaweza kupata faida kubwa kwa mahindi. Vile vile katika kilimo cha mtama, mtama kulima ndio kilimo ambacho ni rahisi zaidi kuliko hata mahindi. Manake mtama ukishapanda, ukipalilia, hauhitaji dawa yoyote, haukuliwi na wadudu, eti utapiga dawa ya wadudu. Mtama ukilima umelima, hakuna mambo, ukishalimia inaenda juu na inachukua muda mchache, na vile vile haiathiriwi na hali ya hewa. Eti kukiwa hakuna mvua mwingi, eti mtama itafika mahali ikose kukua. Mtama hata kukiwa mvua ni kidogo, bado mtama utaweza kuvuna. Na mazao yake vile vile ni mengi. Sana sana mimi napanda mtama na mahindi. Na vile vile napanda mtama kama chakula ya ng'ombe. Manake vile vile mtama kwa sehemu kidogo unatoa chakula nyingi sana ya ng'ombe kuliko hata mahindi. Mtama mwenyewe tunaolima unaitwa sugar grass, sana sana unatumika kulisha ng'ombe, na vile vile hata huu mwingine ambao ni wa kupika tunapanda. Sana sana vile vile kunde tunalima, na kunde vile vile zinatoka zinafanya vizuri sana hapa kama vile mtakavyoenda kuona. Mahindi yakiwa makubwa vizuri, ukiweka kunde, kunde haishelewi. Ili wakati mahindi itakuja kuwa inatoka, kunde nazo zinakuwa ziko juu. Na vile vile zina faida kubwa sana kunde, manake wakati umezipanda namna hiyo huwa haziathiriwi na wadudu wa kunde. Ukipanda mahindi, ukichanganya kunde na mahindi, wakati hiyo kunde itakuwa kubwa, haitaathirika na wadudu. Ni tofauti kidogo na wakati umepanda kunde ikiwa peke yake. Kunde ikiwa peke yake ukiipanda lazima utahitajika kuwa unaipiga dawa mara kwa mara. Lakini kama umepanda katikati ya mahindi, hakuna wadudu watakula wataharibu ile kunde. Kwa sababu mahindi yenyewe unapiga dawa. Kumaanisha ya kwamba ile dawa vile vile inasaidia kunde ili wadudu wa kunde hawezi ingia kwenye kunde. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kuu inayonifanya nichanganye mahindi na kunde. Na vile vile kilimo cha kunde ni nzuri, manake kunde vile vile nayo wakati imekauka ukitoa Inakuwa na faida yake, manake kunde hivi bei tunauza mpaka shilingi 120, 150 kwa kilo moja. Kwa hivyo hicho ni kilimo kizuri kama mtu anaweza hicho kilimo, wakati baada ya miezi 3 utakuwa umekamilisha hicho kilimo na utakuwa umepata faida yake.
Asante sana. Labda Mzee Nderitu, tuelezee tu labda ukubwa wa shamba yako labda ni kiasi gani, alafu pia umegawanya vipi, yani umepanda labda eka ngapi za mahindi, eka ngapi za mtama, eka ngapi za pojo, na pia tunaona kwamba labda uko na pia nyasi za ng'ombe hapa. Tuelezee vile hii ukubwa wa shamba yako na vile ambavyo umefaulu ukigawanya na kwa nini unafanya hivyo ukigawanya.
Ukubwa wa shamba yangu nalima ni eka 5. Zile eka 5, eka 3 nimeweka mahindi. Vile vile niko na eka moja ambayo nimeweka napia ya ng'ombe, manake mimi ni mfugaji, niko na ng'ombe. Na niko na eka ingine moja nimeweka mtama. Hii inasaidia sana katika ufugaji wangu. Wakati navuna mahindi, yale mahindi nachanganya na napia na saga yote inakuwa silage, naweka silage ya ng'ombe ambayo inanisaidia kulisha ng'ombe baadaye. Hii ina faida kubwa sana, manake hakuna kitu unapoteza katika ukulima wako. Wakati umelipa hizo kuda nazo umevuna zote, nazo unachanganya na napia ya ng'ombe unasaga, vile vile unaweka kama silage kwenye unaweka kama silage. Kwa hivyo ina faida kubwa sana ukulima.
Labda utuambie swala na soko. Tunaona hapo unakata mahindi mabichi. Wateja wako ni kina nani? Wanakuja wakinunua hapa ama kuna ready market ambapo wewe ukitoa hapo una supply?
Soko ya mahindi sana sana inalingana na vile mahindi yako yalivyo. Ikiwa umelima mahindi vizuri, bila shaka soko sio changamoto. Manake kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Ile kitu kinachotegemea sana ni vile mahindi yako yatakavyotoka. Ikiwa mahindi yako umeyavuna na yakawa mazuri, bila shaka hakuna na yanapendeza, soko ni kubwa mno ya chakula kizuri. Majirani wanakuja wananunua, wale watu ambao wanafanya kazi ya kuuza mahindi wananunua. Kwa hivyo unapata kwamba kwa siku au siku mbili tatu ukianza kuuza mahindi yako, unauza yote yanaisha. Sababu soko ni kubwa sana ya hiyo chakula bishi. Mradi tu hiyo imetoka vizuri, umepiga mahindi yako dawa, haina wadudu. Kwa hivyo inakuwa na soko. Na sana sana dawa ya mahindi, kitu ambacho unahitaji uchunge sana katika mahindi ni wadudu. Na vile kama vile utakavyo kwenda kuona mahindi yangu ni makubwa na ni mazuri na hayana wadudu hata kidogo. Kwa hivyo ukichunga vizuri yale mahindi yanakuwa makubwa kwa haraka na yanakuwa makubwa vizuri. Sababu yule mti wa mahindi unaweza kusupport mahindi vizuri ukiwa haujaathiriwa na wadudu.
Labda kwa manufaa ya watazamaji wetu pia utuelezee, je, katika ukulima wako unatumia tu mvua ya kawaida kutoka kwa Mungu ama labda umechimba borehole kiasi ya kwamba labda kama kuna ukame unaweza ukapampu maji ama umefanyaje labda wakati labda kuna ukame?
Kwa kusema kweli, huwa tuko na shallow well. Tunalima sana sana wakati wa mvua, ili mvua kama ikikatika katikati tunanyunyizia maji. Kwa hivyo tumeweka irrigation system kwa shamba na tuko na shallow well ambao kina chake ni futi 65. Maji yake sio chumvi na ni masafi, kwa hivyo yanastahili kwa ukulima. Wakati tunaona mvua inatupiga shenga, tunamwagilia mahindi yetu, mazao yetu maji.
Na pia jambo zuri sana Mzee Nderitu, nimeona kwamba kuna wafanyikazi umewaandika wanapata riziki zao. Hebu tuelezee labda umetengeza ajira kwa Wakenya wangapi ambao wanarauka hapa na kupata riziki zao?
Katika kazi zangu za ukulima niko na, niseme shamba sio hii, niko na mashamba mengine sehemu zingine na kama vile nimetangulia kuambia vile vile niko na ng'ombe. Kwa hivyo wakulima wafanyikazi wangu wote katika sehemu zangu za ukulima ni watu 18. Wote wanapata riziki katika hizo mashamba zangu. Sana sana ndio wanapalilia mahindi, ndio Chunia ng'ombe majani, ndio wanatengeneza hizo silage. Kwa hivyo na vile vile wakati kunahitajika kumwagwa maji, wanamwaga maji wengine. Wanapungua, kuna wakati tunapunguza, yani tunaongeza wafanyikazi kulingana na ile kazi tuko nayo. Sababu tuko na ng'ombe za nyama, tuko na ng'ombe za maziwa, tuko na mbuzi. Hawa wote wanategemea hawa wafanyikazi. Na ile kazi tunafanya sana sana, tunaangalia sana tukisha lima, tunaangalia kile kitu tunalima ili mabaki ya ile kitu ambacho tutalima, hatupotezi kitu chochote, mpaka magunzi nini ya mahindi, hata maize cob hatupotezi. Zote tunahakikisha yote inaenda kwa ukulima. Zile ng'ombe zinatupa bolea inayotuwezesha sehemu ile chakula wakati tunalima mpaka mchicha. Na wakati tunalima mchicha unahitaji bolea nyingi. Tunahakikisha ya kwamba ile mchicha yetu tunatoa ni ya hali ya juu sana, sababu ya ile bolea tuko nayo. Vile vile kuna wakulima nao waige na wahitaji bolea ya kulima, tunawauzia. Vile vile breed za ng'ombe ambazo tuko nazo ni nzuri, ambazo zimezaliwa hapa pwani, zinaelewana na hewa ya hapa pwani. Na zile ng'ombe vile vile zinatoa maziwa mengi. Kwa hivyo hata wakulima wanaonunua ng'ombe kwetu wanatushukuru sana baadaye.
Labda pia una mwito gani kwa wale ambao wanaona labda kazi hii ya kuchafuka chafuka, wanaona labda ni kazi tu ya iko na uchafu mwingi, mtu angetaka labda kazi ofisini kuketi. Una mwito gani kuhusu kilimo? Je, kilimo kina faida?
Kilimo kina faida tena nzuri sana, na niseme faida ambayo ni ya kuaminika. Manake ni kama vile tu unaweza kuwa na rafiki ambaye, unaweza kuwa na marafiki wengi, lakini ni salamu tu na wakati mwingine mnaenda kula. Lakini ukiwa mkulima, ukulima unalipa. Ukifanya urafiki na ukulima, lazima unapata mazao. Sio kama vile kucheka na marafiki zako tu peke yake. Hata hiyo ni faida, lakini kwa ukulima lazima utapata faida. Ikiwa uko na mfugo kama ng'ombe au mbuzi, ukimtunza vizuri na ukimfanya kuwa rafiki yako haswa, lazima atakupa mazao. Kwa hivyo ukulima una faida. Hii mahindi ukilima vizuri ekari moja, sioni kama utaweza kosa pesa yako mzuri ambayo itakufaa kwa matumizi ya miezi miwili au mitatu.
Labda kile kipato ambacho unapata hapa kimekusaidia vipi katika maisha yako na jamii yako? Hebu tueleze hapo mzee.
Ise mapato ni mengi na faida ni nyingi. Mwanzo ni wale watu ambao unawapa kazi katika ile shamba yako. Wale watu wanajifanyia kazi, wanajitafutia pesa yao katika kile kilimo. Wanapata pesa kutokana na ile kazi wanafanya. Hiyo ni faida moja ya kwamba kuna watu wengi wanakula kwa sababu ya ile shamba. Faida ya pili, huwezi shindwa kusomesha watoto wako, huwezi shindwa, huwezi kosa chakula ya kula, huwezi shindwa kufanya miradi yako, ujenzi, hata kununua mashamba sehemu zingine, unaweza, hata kukodisha, unakodisha mashamba. Kwa hivyo kilimo kina faida nyingi. Na vile vile hata kutoa, kusomesha watoto wa majirani. Unasomesha watoto wa majirani, wanaenda mpaka university, wale ambao hawajiwezi. Hiyo yote pesa inapatikana kutokana na ile kilimo ambacho unafanya. Kwa hivyo unapata, unafurahia wakati unaona wale watu wanafanya kwako, huyu anakuja kukuambia nipe shilingi 10,000 nilipe mtoto shule, utakuwa unanikata. Hiyo ni faida moja kubwa sana, manake inakuleta karibu na jamii. Kwa hivyo ukulima na una faida kubwa zaidi, au kufanya biashara kama ya kilimo, na wakati unaona unaajiri watu kazi, inakupa faida kubwa ya kukuleta karibu na jamii. Wale jamii ambao wanaogopa, yule ni tajiri siwezi ongea naye, yule yuko hivi siwezi, unawaleta karibu, unawaonyesha wewe ni mtu wa kawaida tu, hamna kitu tofauti na wao. Kwa hivyo ile kitu unamwambia, unamuongelesha vizuri, unamuonyesha namna ya kulima, na wakati unapomuonyesha namna ya kulima, unamwambia ulime hivi na hivi na hivi, mazao na matokeo yatakuwa hivi. Kuna wengine wanafanya kazi hapa, wanasema mzee, nimeona mimi niko na shamba yangu, wacha nikatunze shamba yangu iwe kama ya kwako. Kwa hivyo hiyo ni moja ya faida kubwa sana wakati unapojitolea kufanya kazi vizuri na watu, unapoona mtu kuna kitu amesoma kwako na ameiga, anaenda kwenda kuanzisha.
Wewe kama mkulima ambaye umebobea katika mambo ya kilimo, labda una mwito wowote ama unadhani labda kuna mambo fulani serikali kuu na ya kaunti zinafaa labda zifanye ili kuhakikisha kwamba mnaendeleza kilimo chenu bila kupata pingamizi? Kwa mfano mambo na subsidies nini, hebu tuelezee hisia zako tu.
Mwanzo kitu ambacho ningeomba serikali ifanye, mambo mengine yote ndio, lakini security ndio kitu cha kwanza. Kitu cha muhimu zaidi ni security. Wakati mtu anapolima kitu yake, anaweza kuvuna hicho kitu, anaweza lima na akavuna na akapeleka sokoni. Matatizo kubwa ambalo linalotukumba ni waizi ambao wanatunyemelea usiku. Wanatunyemelea, wanakuja, wanaiba. Ingawaje nashukuru sana wazee wa mtaa ambao wako katika maeneo yetu. Ukimwambia jambo hilo anafuatilia na inajulikana boma zile ziko na watu wahuni zinajulikana. Kwa hivyo unapata kwamba unajaribu kucontain ile hali ya wizi kwa mambo ya kuzungumza na wazee wa mtaa na wazee na wazazi, wanajaribu kucontain. Kwa hivyo security is paramount. Kitu ingine ambacho kinahitajika changamoto katika kazi ya ukulima ni hiyo, watu wengi unapata kwamba wakati watu wamepata mahindi kama hivi, mahindi ni mengi. Mimi kama saa hii nalima throughout the year. Unapata kwamba wale watu ambao unawapatia kazi wengine wakishapata chakula manyumbani kwao wanalegea. Kwa hivyo changamoto ingine inakuwa unakosa wafanyikazi kwa muda, kwa wakati fulani. Unapata wafanyikazi vizuri wakati kuna njaa, watu wanahitaji pesa na chakula. Lakini wakati watu wamelima wamepata chakula, changamoto inaingia kwamba wale watu wengine ambao huwa unawapatia kazi na wanategemea kwa kazi zako wanatoka. Unabaki sasa ukihangaika kutafuta wafanyikazi wapya uwafundishe ile kazi yako tena. Hiyo ni changamoto ambayo vile vile tunapata katika kazi ya kulima.
Okay.
La mwisho ni mambo kuhusu na serikali. Hivi tunashukuru sana, manake kuna subsidized fertilizer ambayo tunapata kwa Cereal Board. Na hiyo fertilizer inatusaidia sana katika kilimo. Unapata kulima vizuri bila gharama kubwa sana ya fertilizer. Hili jambo kama nalo linaweza endelea, inaweza kuwa mzuri zaidi. Upande wa county government yetu ya Kilifi tunashukuru sana, manake wanatulinda sisi kama wakulima sana. Wanahakikisha wanapitia kwa agricultural officers, wanakupitia, wanakuja, wanakuuliza maswali, na kama una changamoto unaambia, kama kuna shida ya wadudu wanaambia, na tunaona effectiveness. Kama hivi mimi nashukuru wale ambao huwa wanaingia kwangu wananisaidia sana, wale agricultural officers. Vile vile tuko na vet, niko na ng'ombe na mbuzi nimesema, niko nao. Nashukuru sana daktari wangu wa mifugo anaitwa Patrick Ya, anahakikisha kwamba hata kama sio kwa mwezi, at least kwa mwezi mara, anaingia kwangu kwa mwezi mara moja kuangalia na kunijulia hali. Vile vile anaweka record ya vaccinations ambazo zinahitaji kuweka ng'ombe, kuweka mbuzi. Kwa hivyo unapata kwamba kilimo kinakuwa rahisi kwa upande wa county government na hawa veterinary officers ambao wameweka, ambao ndio wanatusaidia sana katika mambo ya kuendeleza ukulima.
You have heard it from the horse's mouth, Mzee Nderitu giving us the story about this farm. It's a 5-acre piece of land here. He has planted maize, green maize, sorghum, kunde, napier grass. And you can see how just at this piece of land, money comes in. That's why we have said that smallholder farmers like Mzee Nderitu here, they are really doing extremely well, and it's upon now the concerned government agencies to make sure that these people are really protected, they are really secured, so that they can also be part of the bigger population of smallholder farmers contributing to the growth of our Kenyan economy. And now, Mzee Nderitu has another farm. We'll be there sampling the dairy cows he keeps there. But before that, we'll just be going around the shamba just to see for our viewers, muone how he has really planned his farm here. So tukutane hapo.
Kwa sasa hivi ikiwa katika kiwango hiki ndio iko nzuri sana kwa ng'ombe. Na sana sana my main purpose ya kupanda hii ilikuwa ni chakula ya ng'ombe. Kwa hivyo ikiwa katika hiki kiwango ndio iko mzuri sana kwa ng'ombe, na ukiangalia iko very healthy, tumepanda karibu karibu na iko very healthy.
Kwa shimo tumeweka pilipili very healthy. Hii haina gharama yoyote, sijaweka bolea yoyote, sijaweka dawa yoyote. It is just natural, imekuwa namna hiyo, nimepanda ikakuwa namna hiyo.
Okay.
Tunanunua kwa maduka, inaitwa sugar grass. It's a very good thing kwa wale watu ambao wananunua, wanalima chakula ya ng'ombe.
Oh. Okay. Thank you, thank you. So this is where Mzee Nderitu has planted sorghum. So let's go to the other side of the farm. Remember, this is a 5-acre piece of land here, and he has planted maize, he has planted cowpeas, he has planted napier grass. You can see even how he has managed to plan his farm. Quite very, very interesting here. So from here, Mzee Nderitu, tunaingia huko chini.
Yes, tunaingia upande ule tunaona napier grass, tutaenda unaona napier grass.
Yeah. Yeah.
Hii ni cowpeas tumeshaganya. Sasa hii mahindi ile ambayo ni kubwa kubwa ambayo tunauzia watu ya ikiwa green maize tumeshatoa. Ile imebaki ni kidogo, hii kidogo kidogo ambayo tunafagia, tunauzia, tunasagia ng'ombe.
Okay.
Lakini ile ambayo iko healthy yote tumeuza.
Okay. Asante, asante. So we'll be heading to where he has planted the Napier, because he is also running a dairy farm.
Napier grass.
Napier is very, very important for the cows there. In a moment we shall be at the cow, where the cows are. But at the moment we are still at his other farm. I think my cameraman can show you the Napier grass. Those are the Napier grass. Now we are heading there. So let's catch up there. This is the area now where Mzee Nderitu has planted Napier grass. Remember, he has also some dairy cattle. So we'll be at the dairy cattle in a moment. But at the moment now, my cameraman can show you how the vastness of the Napier ambazo amepanda hapa. Quite very, very interesting here to see. This thing is just happening near the Kilifi Central Business District. While in Kilifi town, you may never know that a very, very impressive agriculture is taking place here. Now, that was the Napier, the area where he has planted Napier. Now hapa mzee, naona ni mahindi machanga bado sasa.
Yes, sasa hii ndio mahindi ambayo tunalima ambayo tunauza ikiwa machanga. Sasa hii mahindi iko karibu kutoa punga na watoto. Ukiangalia mengine yameanza kutoa watoto kwa mbali. Hii mahindi ni nzuri na hii hewa ya hapa. Hii DK 777 inafanya vizuri sana hapa na hii hewa ya hapa Kilifi. Kwa hivyo ndio kwa sababu ukifanya na uipatie chakula sawasawa, haiwezi ikakufeli. Lazima itakupa mahindi makubwa mawili mazito ambayo utaweza kuuza na bei ya soko. Na haichelewi ikisha komaa hii tunauza haraka haraka na unaweka pesa kwa mfuko.
Okay. Labda watazamaji wetu wangejiuliza tu labda gharama za unazotumia katika kuwekeza katika pembejeo na hizo mbolea na kila kitu. Ukiangalia gharama na wakati wa kuvuna, je, kuna faida kwa faida ya watazamaji wetu?
Kwa kusema kweli ina faida kubwa. Manake kwa ekari moja nakuwa na miche 11,000, wakati mwingine naweza fikisha hata 11,500 kulingana na vile nimelima. Na bila ukiwa umelima vizuri kama vile unavyoona hii mahindi, lazima nitapata kwa kila mche shilingi 40. Hiyo sitakosa, 40 shillings per plant. That is my aim. Sasa in an acre when you have 10,000 plants times 40, that's 400,000. Na gharama ya eka moja kulima ukiwa umelima vile nimelima, it's only 62,000. Yes.
So kuna faida nyingi sana mzee.
Kuna faida nyingi sana.
Kwa hivyo unawaambiaje watu kuhusu kilimo, wale wanaona kilimo ni
Ile kitu watu wanauoga. Na uoga, ukiwa muoga huwezi pata. Kwa hivyo ile kitu inastahili ni udare the risk. Hii mahindi wakati unapanda, pada na DAP. Na ufuatilie sana vile afisa wa kilimo anakuambia. Ukipanda na DAP, ukiona haijakaa vizuri, ongeza DAP au ongeza ile planting, ile fertilizer, itakuwa sawa sawa. Ikifika kwenye magoti, hakikisha umeweka CAN. Ukiona CAN bado, alafu CAN itaifanya inakuwa na matawi mengi na inakuwa green. Wakati hivi inakuja kumalizia kama vile saa hii inamalizia.
Unaweka urea, inatoa hii mahindi kubwa na mahindi ya kupendeza, hutakosa soko. Nafikiri mwana kamera unaweza kuonyesha shina ya hii mahindi waone ni very healthy.
Go to the stem mpaka chini pale uone, uoneshe kama iwapo watazamaji wetu waone how strong this maize stem is. And I think if you see that strongness tells you that you will get a very good yields there. So that is also part of the farm here. So in a moment we shall be heading to where the cows are. But just another, so mzee, hapo umepanda how many acres hizi ndogo ambazo ziko hapa?
Hizi we are covering 2.5 acres na hii mahindi, yes.
This is 2.5.
Lakini ziko 2.5 acres na lakini ziko na stages. This is the first stage ambayo ndio iko juu zaidi. This is 1 acre. Lakini the other 2 acres ziko chini kidogo, ambapo unapanda namna hiyo kusudi soko usije ikatoka mingi kwa wakati mmoja soko ikakutatiza. Lakini wakati unapanda in phases, una uhakika ya kwamba soko haitakutatiza sana. Yes.
Thank you, thank you, thank you. A very good advice there from Mzee Nderitu. And you can see now how important these smallholder farmers play their role in as far as giving information. We learn from them as they do their farming here. So we are just going through the farm with Mzee Nderitu here. This is now 2.5 acres. Remember this, the whole piece of land is 5 acres. He has planted several crops here. Now, here is now, so hizi napier umezituma kugawanya shamba ya the.
Yes. Unagawa shamba
So I think my cameraman can see now he has used the napier grass to divide the farm. So this is in eka ngapi imebaki huku nao?
Hizi now 2.5 acres ambazo ziko pande hii. The other one is 1 acre.
Okay.
Yes.
Okay. Asante sana, asante sana. So my cameraman can show our viewers the how fertile the maize are. Now this is maybe Mzee Nderitu utuambie siri ni nini hii mahindi imekaa very healthy.
Kitu cha kwanza katika mahindi lazima ushuge wadudu sana, manake mahindi yanaathiriwa zaidi na wadudu kama iko yako madogo. Na vile vile lazima uangalie sana utumizi wa bolea. Tumia bolea sawa sawa. Manake kama unafanya kilimo biashara lazima ujaribu kuweka bolea ambayo inatosheleza katika ile mimea yako. Na ukiweka hiyo bolea definitely hiyo mahindi haitakuangusha. Lazima utapata faida. Iwe unataka kuuza ikiwa mabichi, hata iwe unataka kuuza yakiwa makavu, bado utatoa kwa ekari moja. Hapa mimi nimewahi kutoa gunia 28 kwa ekari moja ya mahindi. Kwa hivyo na sio nimewahi kutoa, hiyo ndio sawa sawa natoa. Wakati nimelima mahindi imefika mpaka naenda kuitoa ikiwa yakiwa makavu, natoa kwa eka moja gunia 28 mpaka 30.
Hey, unaweza ona how important is farming, especially maize farming, getting it from Mzee Nderitu himself, just giving us the breakdown on how even an acre can be a life-changing moment for you as a farmer. So I think several lessons learned here. So in a moment now we shall be going to the other part of the farm, but you can see now how he has really planned the farm in stages to enable perseverance growing and harvesting. So you harvest here, the other one is about to be ready. You harvest here, the other one is about to be ready. It's called the planning. With the 5 acres, Mzee Nderitu has really planned this land, and you can see for himself. Our viewers, I think our cameraman will show you how this land has been really planned here. It's very, very nice to see that this is happening just inside Kilifi town here. A very, very nice and noble farming program going on here.
Miwa hapa inafanya vizuri sana, na tena miwa yetu iko na sukari nyingi sana. Tunakuza miwa na miwa ile inakuwa haraka, kisha kuna watu ambao wananunua miwa kwenda kutumia kula, hata kwenda kutumia kutengeneza juisi. Tunalima vizuri miwa kwa hali nzuri sana, tunaweza enda pale ukaona vile tumelima. Tunapanda vizuri, inawekwa bolea na vile vile tunachanganya bolea ya DAP wakati tunapanda, tunachanganya na bolea ya ng'ombe. Na ile miwa inatoka ikiwa very healthy, inatoka ikiwa kubwa na inakuwa ndefu. Kwa miwa moja unaweza pata shilingi mpaka shilingi 100, 150 kwa miwa moja.
Asante, asante. Earlier on, we saw what Mzee Nderitu has done in matters maize, sorghum, cowpeas, sugarcane, and so many other agricultural products in the other farm. Now, where we are now is another area where Mzee Nderitu now keeps dairy, also has some other farming activities happening here. So in a moment, we shall be talking to him so that he can just give us an overview about the dairy project and all the other farming activity that is happening here. Remember, as Untold Farming segment, it is our norm that we should tell the stories of our smallholder farmers doing extremely well, providing food and agriculture solutions around their setups. So now, without further ado, wacha tumkaribishe Mzee Nderitu so that he can just take us to the rest of our story.
Mwanzo nilianza ukulima wa ng'ombe kabla sijaanza ukulima wa mahindi na hiyo vitu ingine ambazo nalima. Kwa kusema kweli nilipenda ng'ombe, na nilipenda ng'ombe kwa kuwa hata mahali nimetoka na mahali nimelelewa tulikuwa na ng'ombe. Kwa hivyo nikawa na passion ya kuwa na ng'ombe. Nilianza kukodisha mashamba ya watu nikiweka ng'ombe. Lakini wale ng'ombe niliweza kuwahudumia sana mpaka wakaninunulia mashamba. Mpaka hivi mahali niko na ng'ombe, nafikiri hata kuzeeka nitazeeka na ng'ombe, maanake faida ya ng'ombe ni nyingi. Nilipoanza na ng'ombe nilikuwa naokota chakula ya ng'ombe kule kwa masoko, kwa Sharwamai, kule Oloitiptip. Nikiwa kijana mdogo nilipomaliza shule na nilipoanza maisha yangu hapa Kilifi. Ng'ombe nilipata kuwa na faida, manake ukimpa hayo majani anakupa maziwa, na ile maziwa ukitoanisha gharama unapata faida. Kwa hivyo niko na miaka sahii inaelekea 25 nikiwa na ng'ombe. Mpaka sasa hivi ni mimi ni mfugaji wa ng'ombe hapa Kilifi. Na ng'ombe hapa Kilifi ina faida kubwa, haswa wakati wa kiangazi, ikiwa unaweza kuhifadhi chakula ikiwa silage, ng'ombe ana faida kubwa sana, manake wakulima wengi hawajakuwa wapendezwa sana na kazi ya ng'ombe. Kuwa na ng'ombe iko na kazi nyingi, unapata kwamba watu wengi wanasusia kazi ya ng'ombe. Kwa hivyo ukiwa unaweza hudumia ng'ombe wako sawasawa, haswa wakati wa kiangazi utapata pesa ya maziwa sana kwa ng'ombe, manake bado watu wengi wana uhitaji wa maziwa wakati wa kiangazi. Sasa wakati nilipoona ng'ombe ana faida, niliweza kununua shamba, na nilipoweza kununua shamba nikaanza kukuza hiyo chakula ya ng'ombe kwa mashamba yangu. Mwanzo nilikuwa nakodisha, lakini ilifika mahali nikaona mpaka ninunue shamba ndio niweze kulisha ng'ombe. Kwa hivyo ile chakula yote nalima, hakuna kitu natupa. Yote nailetea na nakuja naweka silage, naletea ng'ombe. Ingawaje niko na wale ng'ombe wanakamuliwa, hatuwatoi nje, lakini wale kidogo ambao hawakamuliwi tunawatoa nje, wanaenda wanazunguka. Tunawafanyia kitu inaitwa semi zero grazing. Lakini pia wale ambao tunakamua tunafanyia zero grazing, manake ng'ombe kama anatengeneza maziwa huku na kuna joto, anakuwa na changamoto sana wakati yuko porini na atatembea sehemu ndefu, akiwa anakuja kukamuliwa unapata kwamba anakata maziwa. Lakini ikiwa yuko zero grazing na huku ni sehemu ya joto, yule ng'ombe anakupa maximum maziwa sawa sawa.
So labda kwa manufaa ya mtazamaji wetu, utuambie labda hapa unafuga, uko na ng'ombe wangapi na ni aina gani ya ng'ombe ambao unawakuza hapa sasa hivi?
Mwanzo kabisa hilo swali ni nzuri sana. Ningetaka kuwashauri wale watu ambao wanataka kuweka ng'ombe Kilifi wajue kwamba large framed cows, wale ng'ombe wakubwa kama Friesian hawafanyi vizuri sana hapa. Ng'ombe wanaofanya hapa vizuri haswa kwa wakulima wadogo ni short framed, ng'ombe wadogo kama Asha. Na kama utakuwa na crossbreed, inaweza kuwa ni crossbreed ya Friesian na Asha, hiyo itakusaidia manake Asha ndio ng'ombe ambao hao ng'ombe wadogo ndio wanaoweza hewa ya hapa sana. Wale ng'ombe wakubwa sana wanashindwa kwa sababu wanatengeneza maziwa mengi, na kukiwa na joto inakuwa shida sana kutengeneza maziwa kwa ng'ombe. Kwa hivyo kama wakulima, hii ni experience yangu mimi mwenyewe ambayo nimeweza kufanya utafiti wangu mwenyewe nikajua ya kwamba wale ng'ombe wakubwa ingawaje niko nao, lakini nawaweka tu kwa kuwa wakati mwingine wanakusaidia kuongeza maziwa kwa zaidi. Lakini sana sana napendelea ng'ombe ambao ni short framed, ng'ombe ambao ni wadogo, wanakula chakula kidogo na wana maziwa mengi. Wale wanaweza hewa ya Kilifi vizuri zaidi. Lakini ng'ombe ambao ni wakubwa sana kama Holstein Friesian au hata Friesian, wale ng'ombe wanasumbua sana hapa sababu ya joto nyingi. Yes.
Na labda kwa kila siku unakamua, labda unakamua asubuhi na jioni. Utuambie ukikamua labda unapata lita ngapi asubuhi na lita ngapi jioni?
Yenyewe inategemea na aina ya ng'ombe, na sana sana ng'ombe ambao wanakamuliwa mara nyingi ni wale ambao ni large framed. Wale ng'ombe wanahangaika sana hapa. Ikiwa utapata ng'ombe ambaye anahitajika umkamue mara tatu kwa siku, huwa anahangaishwa sana na joto. Lakini sana sana tunapendelea kukamua ng'ombe mara mbili. Na sana sana ng'ombe wa Asha ambaye yuko sawasawa na anapata chakula sawasawa, lazima atakupatia kuanzia lita 20 mpaka 22 kwa siku wakati amezaa. Na wakati vile vile mimba imekuwa kubwa, ukija kumwasha atakuwa anakupatia mpaka lita 10, lita 8 mwisho. Yule ng'ombe ni mzuri sana kwa kulisha. Kwa hivyo baadhi ya ng'ombe wangu ambao niko nao, nahakikisha yule ng'ombe yote ambayo niko naye ananipa zaidi ya lita 10 kwa siku throughout, mpaka nimkamue kwa miezi 7 na mwashia miezi 2 ya kuzaa. Na wakati namwasha anakuwa bado ananipatia maziwa ya kuwa anaweza kujilipa na kulipa mfanyikazi. Yes.
Okay. Na labda kwa manufaa ya watazamaji wetu, labda wangetaka kujua how capital intense it is kuanzisha mradi kama huu. Labda gharama zake ni zipi hasa kwa mtu ambaye labda angetaka pia kufanya dairy na labda yuko katika eneo hili la Pwani, ni vitu gani ambavyo anafaa afanye na vitu gani ambavyo hafai kufanya ili kuhakikisha kwamba anafaulu katika mradi?
Mwanzo mfugaji, mtu yote ambaye anataka kufuga ng'ombe, kitu cha kwanza ni upende ng'ombe. Manake ng'ombe ana mahitaji mengi na anahitaji chakula nyingi, kwa hivyo lazima ujitume sawa sawa. Kwa hivyo ng'ombe, kitu cha kwanza ni upende na uwe na lengo. Kwa hivyo inategemea wewe mwenyewe unataka ng'ombe, manake ng'ombe unaweza nunua mdogo ukamlea, au ukanunua hata yule ambaye anakamuliwa ukaanza kuuza maziwa moja kwa moja. Kwa hivyo inategemea wewe mwenyewe unataka ng'ombe aina gani, lakini sana sana ushauri mzuri kwa mtu ambaye anataka kuanzisha ng'ombe ni uanzishe ng'ombe ambaye hajazaa au ako na mimba. Yule ng'ombe atakupatia time ya kumsoma na kujua vile anavyotaka kukaa, ili uweze kama unaanzisha, ili utakuwa umejipanga, ili wakati atazaa utakuwa na vile vile umefanya ushauri na wakulima wenzako, umefanya ushauri na madaktari, wamekuambia namna ambavyo ng'ombe anastahili wakati amezaa na wakati hajazaa. Lakini ukinunua yule ambaye anakamuliwa tayari atakupa changamoto, manake kuna mambo ambayo anahitaji mambo mengi kwa wakati mmoja. Sasa huyu ambaye hajazaa atakupa wakati wa kujua, wa kujitayarisha ya kwamba wakati atazaa atahitaji hiki na hiki na hiki. Sana sana anza na ng'ombe mdogo umlee. Tuko na vizuri katika serikali yetu ya kaunti ya Kilifi Imeweka mikakati sawasawa ya kuangalia wakulima wa ng'ombe. Kuna veterinary officers na vile vile wako na mbegu, kuwa ng'ombe yako wakati anahitaji mbegu ukimuita anakuja na kuwekea ng'ombe yako mbegu. Kwa hivyo ni vizuri uwe na malengo. Ukitaka kujua ng'ombe vizuri, anza naye wakati hajazaa. Hiyo inakupa faida zaidi. Vile vile ni vizuri kutembelea wakulima ambao wamegombea kidogo, watakuongezea ushauri kidogo wa ng'ombe. Na hata wakati unataka ng'ombe, nimeona watu wengine wanataka ng'ombe na wanataka kununua ng'ombe, wanakimbilia ng'ombe kutoka mbala, zinakuja hapa zinampatia, zinakuwa na shida. Vizuri zaidi jaribu kutafuta wakulima wa ng'ombe katika pwani au katika Kilifi, na wale wakulima watakueleza vizuri vile unavyostahili kukaa na yule ng'ombe. Mfano ng'ombe kama hii hapa, it is more of an Ayrshire. Hata kama iko na rangi ya Friesian, ni kizazi chake kilikuwa na Friesian, lakini sana sana ina Ayrshire mingi ndani yake, na tunaipenda sana manake ng'ombe kama huyu namuona ni mdogo, lakini atakupa mpaka lita 20 ya maziwa.
So huyu ndio
Yes, this is an Ayrshire na Friesian kwa mbali kidogo, na ni ng'ombe mzuri sana wa maziwa. Hapa mbele tuko na Brown Swiss. Watu wengi wanauliza Brown Swiss. This is a Brown Swiss cow na it is very productive. Ingawaje inakula chakula mingi, lakini it is very suitable. Ni ng'ombe nzuri sana na hii hewa ya hapa. Yeah, ukiangalia pale vile vile tuko na another Ayrshire ambayo iko na Guernsey ndani yake. Ni ng'ombe vile vile nzuri sana kwa maziwa. Hii nayo lazima itakupa mpaka lita 20 ikiwa imezaa, na conception yake, yani kule kupata mimba, inapata mimba haraka haraka sana. Ukiangalia hapa kuna ng'ombe amelala. This is a Jersey, pure, this is a Jersey and an Ayrshire. Huyu ni Jersey na Ayrshire, ni ng'ombe mzuri sana wa maziwa na vile vile anatupa maziwa mpaka lita 15, amezaa mara moja na anatupa mpaka lita 15 ya maziwa. Lakini kwa bali pale utaona kuna Holstein Friesian. Holstein Friesian is a large framed cow. Ile ng'ombe ikizaa mpaka lita 30 ya maziwa inakupatia. Lakini ni wakati kuna baridi, wakati kuna joto inakutatiza kidogo sababu ya magonjwa, na hiyo maziwa mingi inakuwa nayo inaitatiza wakati inatengeneza wakati kuna joto. Yes. Vile vile tuko na Brown Swiss na Jersey, ndio hiyo imelala hapo, iko na mimba kubwa, na tuko na watoto zao ambao tayari wako nje. Lakini hawa wengi hawa, kama huyu ni Ayrshire na Friesian hajazaa, lakini yuko na mimba kubwa. Yule Holstein Friesian unaweza kumuona ni mkubwa, lakini hajazaa lakini yako na mimba kubwa. Baadhi ya ng'ombe wengine ni wale ambao hatukamui kabisa na wako nje, hawako hapa. Yes.
Labda umepata changamoto gani labda, are there any challenges ambazo umeencounter, labda mortality nini kwa ng'ombe wako?
Mzuri zaidi wakati uko na ng'ombe ni kufuatilia chanjo ya ng'ombe, kuepukana na magonjwa ambayo inaweza ikakuletea hasara. Kwa hivyo ng'ombe zetu huwa tunachanja, tunawachanja against sana sana chanjo tatu tunahakikisha tunaweka kwa ng'ombe zetu. Ya kwanza ni lumpy skin disease, manake huku lumpy skin na foot and mouth na pneumonia wakati kama huu wa baridi. Lazima tuchaje ng'ombe zetu against those diseases. Na tuko na daktari wazuri hapa Kilifi ambao wanafuatilia wakulima wa ng'ombe na wanahakikisha ng'ombe zako zimechanjwa sawa sawa. Vile vile tuko na mbuzi, kwa hivyo wakati tunanunua vaccine tunachanja ng'ombe, tuna vaccine ya mbuzi tunahakikisha tunaweka kwa mbuzi na kondoo vile vile. Hapa ni mahali ambapo tunatengenezea ng'ombe chakula. Tuko na our chaff cutter here, na hii chakula ndio tunakatakatia ng'ombe. Sasa kabla hatujaikatakata, tukikata ikiwa fresh saa hii kama vile kuna mvua, hii chakula inakuwa na maji mengi. Kwa hivyo hatuwezi kuja kama tumeikata tumeipatia ng'ombe moja kwa moja. Huwa tunaiweka kama siku mbili tatu, inanyauka kidogo. Alafu ikinyauka ndio tunakatakatia ng'ombe, sababu tukikatakata moja kwa moja inakuwa maji ni mengi zaidi kuliko madini ambayo ng'ombe anahitaji kwa mwili wake. Ndio kwa sababu naona tumeiweka hivi.
ili inyauke. Tunaiweka leo, kesho tunaigeuza geuza, tunaiweka, kesho kutwa tunaigeuza geuza, alafu baada ya siku 3 tunaikatakatia ng'ombe ikiwa imenyauka vizuri. Wakati unaweka hii chakula unaweka under shed. Ukiona hapa tuko under shed, ili chakula haikaui ya ng'ombe haikaushwi na direct sunlight. Ukikausha na direct sunlight inapoteza madini mengi. Kwa hivyo ili kupreserve madini iliyoko katika ile chakula ya ng'ombe, tunaikaushia hapa kwenye shed ili inapunguza maji, kiwango cha maji kinapungua katika ile chakula. Na hapa pwani joto nyingi, kwa hivyo unapata kwamba chakula inanyauka haraka. Vile vile hapa ukiangalia kuna shimo hili. Hili shimo ni futi 25 na ni shimo pana kama vile unavyoona. Unaona hapa ndipo tuna preserve silage yetu. Tunakatakata pale tunaweka hapa. Hii silage inaweza kunistahimili kwa miezi 2 mpaka miezi 2.5 nikiwa na takriban ya ng'ombe 50 ambao wote wanatumia hiyo chakula. Kwa hivyo ile chakula sasa hivi tunavuna yote tunaiweka kwa shimo na ile ingine tunapatia ng'ombe. Na sababu tuko na mpaka tuna sehemu ambazo tunakata manyasi, manake mashamba ni mengi huku na mengine yana manyasi mengi. Tunaenda tunazungumza na wenye mashamba, wanaturuhusu, tunafyeka manyasi kwao. Tukifyeka manyasi kwao, tunayaasha kama siku 3 siku 4, tunaenda tunayazoa, tunakuja tunachanganya na chakula yetu, tunakatakata, tunaweka kwa shimo. Kwa hivyo hili shimo huwa tunajaza na wiki moja ile chakula yote tuko na. Tukishajaza tuko na sehemu zingine tunaweka chakula namna hiyo. Sana sana huwa tunajaribu kujikinga na chakula ya kama miezi 6. Ili tunakuwa tuko sawa sawa. Ile chakula tunahifadhi ya ng'ombe, tunahifadhi chakula kama miezi 6. Na mwezi wa kuhifadhi chakula ni mwezi wa 7. Kwa hivyo mwezi wa 6 ukiisha, mwezi wa 7 ile chakula yote iko tuko nayo kwa mashamba itakuwa iko tayari. Tutaileta hapa, tutaikatakata yote, tutahifadhi kwa mashimo yetu, ili wakati wa Januari kuendelea huko chakula itakuwa ni adimu, tutakuwa naanza kuharvest kutoka kwa mashimo tukiwapatia ng'ombe. Hapa tuko katika kipande cha shamba ya eka 2 ambapo ndio tuko na ng'ombe na sehemu zingine tuko na farmhouse na mambo mengine hapa, lakini sana sana tuna meja na eka 1 ambayo tunaweka mchicha. Huu mchicha tumeweka sehemu ya ndizi laini moja na sehemu zingine tumegawa na napia ya ng'ombe. Kuna umuhimu mtu ambaye ako na shamba eneo hili uwe na shamba na liwe na kisima. Hapa tuko na kisima shallow well, na hicho kisima ndicho tunatumia kulima mchicha wakati wa jua. Inatusaidia sana kwa sababu mchicha ndio chakula ambayo ndio mboga ambayo ni ya rahisi sana kwa wenzetu hapa. Hii mchicha wakati unailima ukiwa na mbolea nyingi ya ng'ombe inakuwa mzuri na ina faida yake. Kwa hivyo kwa wiki ikiwa umelima mchicha wako vizuri na sehemu kama hii ambayo haijafika eka vizuri lakini ni karibu eka moja, unapata mapato mazuri ambayo italipa wafanyikazi wako wote, na faida yako ya maziwa utakuwa unaweka kwa mfuko bila kuhangaika na kulipa wafanyikazi tena. Kwa hivyo ukilima mchicha vizuri, mchicha ina faida, na kama vile tumechanganya mchicha na ng'ombe, unapata kwamba mchicha hauwezi kuwa katika hali mbovu hata kidogo. Sababu unapata bolea ya kutosha. Vile vile napi ya ng'ombe haiwezi kuwa katika hali mbovu hata kidogo, manake bolea ni nyingi. Kwa hivyo hiki ni kilimo ambacho kinastahili sana kwa watu ambao wako na mashamba madogo madogo na mashamba yale yako karibu na miji, sababu katika mji huwezi kosa kuuza kwa vyovyote vile, soko inakuwa iko tayari. Wale wafanyabiashara wanafanya biashara ya mchicha yuko karibu na wewe, soko iko karibu. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe bila hata kutegemea mtu aje achukue mchicha kutoka kwako shambani, unatoa unapeleka sokoni na unauza, unarudi mapema. Kwa hivyo hii ni biashara nzuri sababu iko na faida kubwa. Mchicha hauna mambo mengi. Ukiwa na bolea nyingi, unaweka bolea hii artificial hii kama CAN au urea Twice a month, na unavuna mchicha wako every week provided uko na mbolea ya ng'ombe.
Labda utuelezee tu tukimalizia kuhusu hizi ndizi. Ni variety gani ya ndizi ambayo unakuza hapa na soko lake huwa watu wanakuja wakinunua kwa shamba ama kuna watu huwa kuna mahali unapeleka ndizi zako wakati wa kuvuna?
Niseme ndizi si kuweka variety sana ile nilikuwa natafuta ndizi ambayo inafanya vizuri hapa pwani. Na hii ndizi ambayo niko nayo inafanya vizuri sana hapa pwani. Na iko na soko na inaiva ikiwa green. Hii ndizi mimi sitoi hapa, watu ambao wananunua mandizi wakienda kuuza ndio wanakuja wananunua ndizi nzima, anaenda anaweka, anauza mandizi yake. Kwa hivyo hii nayo kwa ndizi moja, mgomba moja tunauza shilingi 500 na ina faida nyingi, manake unapata katika shina moja iko na migomba minne na yote iko na mandizi. Kwa hivyo nikiwa na mashimo yangu na shina kama 20 kama vile niko nazo hapa, sikosi ndizi kama mbili kwa mwezi nauza. Mwezi huu nauza mbili, mwezi ujao nauza mbili. Kwa hivyo ina faida yake ndizi vile vile. Lakini ukiwa na ng'ombe vile vile ndizi ni kitu ambacho kinahitaji maji kwa wingi na mbolea kwa wingi. Kwa hivyo tunapata faida vile vile kwa ndizi.
Uko na unanyunyizia maji, uko na ulichimba borehole ama wa maji yako?
Nimeshiba shallow well, kisima yani, na tumia pampu ya sola ambayo ni mzuri sana, inatumia jua. Wakati kuna jua kali hapa, wakati kuna jua maji inamwagika throughout. Kwa hivyo mtu ana shida akimwaga maji kwa shamba, hakuna limit. Wakati hakuna jua basi kuna mvua. Kwa hivyo hutahitaji kumwagilia maji. Kwa hivyo hapa biashara ya maji na biashara ya ukifanya kilimo hiki, we invest heavily, nunua pampu ya sola ambayo ni pesa nyingi, itakugharimu pesa nyingi, lakini it is very effective, cost effective.
A banana a day at Mzee Nderitu's farm. The significance of farming at the grassroots level. It's very, very motivational to see such thing is happening. As Untold Farming segment, we endeavor to promote such farming initiatives. It has been very, very great, you guys, as you joined me since the start of this program until now. We are about to make it a day here at Untold Farming segment. My name is Kazungu Samuel, and I wanted to thank you for watching. Remember, 80% of you guys watching this channel have not yet subscribed to this channel. Do me a big favor, go to that channel, go and subscribe, then share the link, interact with us, comment, share, like, and there we go. We make this channel grow. This nice information you have heard from Mzee Nderitu should reach as many people as possible so that farming can take shape. Remember, these smallholder farmers do great. They are part of our growing economy through farming. My name is Kazungu Samuel, and this is Untold Farming segment, coming to you from Kilifi County, County 003 at the Kenyan coast. Thank you for watching. Meet me in the next coming episode.